Wekundu wa Msimbazi Simba hao wakicheza michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara na kufanikiwa kushinda michezo yote, na sio kushinda tu, wameshinda wakiwa wamefunga mabao ya kutosha na kuondoka na clean sheet kunako michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United, Simba wanaondoka na ushindi wa mabao 3-0, na mchezo wa pili Simba hapo jana wameitandika Fountain Gate FC mabao 4-0, hivyo kuwa na clean sheet mbili, lakini pia wameweza kufunga mabao 10 kunako mabao 7 kunako mechi mbili tu za ligi kuu soka Tanzania bara ambazo wameweza kuzicheza hadi hivi sasa. Kitu kizuri ambacho pia kinazungumzwa ni kuhusiana na performance ya wachezaji wapya ambao walikuwa wanazungumzwa kwa ukubwa hasa katika maeneo ya ushambuliaji, Jazz Chazi Hawa pamoja na Stephen Mukwala ambao hapo jana wameingia kambani wakiandikia mabao 4-0 Simba, huku mabao mengine akifungwa na Valentino Mashaka super sub huyu, bila kusahau Edwin Balua ambaye amefanya vizuri kwa hivi sasa akiwa katika uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kila mmoja na mtazamo wake katika ushindi huu wa Simba, wengi wakijiuliza je, kutokana na mechi hizi mbili za Simba ni inamaanisha kwamba Simba wameweza kujipata, lakini wengine wakibaki na kusema kwamba bado wapinzani ambao Simba wamekutana nao hadi hivi sasa kunako ligi kuu soka Tanzania bara bado sio kiwango sahihi cha kutazama ubora wao katika ligi, bali zinatakiwa zisubiriwe mechi zaidi ambazo zitaenda kuamua nini ambacho kitaenda kufanyika kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mechi ambazo zitakuwa na ushindani mkubwa ndizo watu ambazo wanazisubiri na kuzitazama kwenda kuamua nini hasa msimu huu wekundu wa Msimbazi Simba wataenda kukifanya kwa upande huo. We kwa upande wako unafikiria nini? Tujuze kubwa, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo.